Rabaone TV kama kawaida ni kuahidi kwamba tunakuja kujifunza jinsi ya kuagiza bidhaa mtandaoni, na ni kitu rahisi sana kuagiza bidhaa mtandaoni, ni kitu rahisi sana. So nimekuja nikuambie A to Z au tuanze mwanzo mwisho jinsi ya kununua bidhaa mtandaoni. Kwanza ni kuweke sawa, ukiwa unanunua bidhaa mtandaoni au ukianza kununua bidhaa mtandaoni ni sehemu salama zaidi. So yeah, nipende kuambia kwamba kununua bidhaa mtandaoni ni sehemu salama zaidi, maana utapeliwi, hauibiwi na hakuna chochote kinachopotea. Ila kuna kitu kimoja ilikuwa ni kasumba hii zamani kidogo, watu wameanza kununua bidhaa mtandaoni, ilikuwa inakuwa ngumu kidogo, na bidhaa ile walio wengi waliona haya mambo ya mtandaoni labda ni utapeli au ni mambo ambayo mtu unaweza ukaagiza kitu chako na kisifike. Unaona, unaagiza kitu China, unaagiza kitu Marekani, unaagiza kitu Uingereza, Ujerumani, Australia, sijui wapi na wapi huko. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanachukua ni vitu ambavyo haviwezekani au ni vitu ambavyo vina utapeli ndani kwa sababu ya kitu kimoja. Zamani mitandao hii ambayo inauza bidhaa mtandaoni ilikuwa inataka unaponunua kitu lazima uwe na wakala wa kukuletea kile kitu. Yaani lazima uwe na kampuni ya kukutolea kitu kama ni China hadi uje kufikishia Tanzania au sehemu nyingine. Kwa hiyo zamani kidogo, na ni kama mwaka 2015, 2014, 2015 kuja hadi kwa 2006 huko. Ilikuwa hali kama hiyo hapo, na mawakala wengi walikuwa sio waaminifu kwa kweli. Mawakala wengi wa kusafirisha mizigo walikuwa sio waaminifu, na kwa hiyo walio wengi walikuwa wanapigwa sana. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema hii kununua bidhaa mtandaoni hamna kitu, ni utapeli ni, lakini kwa sasa hivi wameboresha kidogo. Wameboresha kidogo ni kwamba unaweza ukanunua kitu mtandaoni, wale watu wale wauzaji, yani wenye zile malls, wenye zile shop, tuite online shops. Kwa hiyo wao wenyewe wanakusafirishia mzigo kabisa kabisa. Na kuna njia mbili kwa sasa hivi za kusafirisha mzigo, na njia hizo na ni kulingana na mitandao pia, ni kulingana na masoko pia ya online ambayo anafanya kazi hiyo. Kuna masoko yanayotumia watu wa posta. Kwa hiyo mzigo wako unakuja moja kwa moja posta kwenye akaunti yako ya posta, yani PO Box. Nikiongea akaunti ya posta sio hii ya posta ya benki, ni ile ya sanduku la posta ile ya PO Box. Kwa hiyo mzigo wako unafika moja kwa moja hadi kwenye PO Box yako au ya ndugu yako, unafika mle, baadaye utapigiwa simu au mwenyewe utaenda kuangalia kama mzigo wangu umefika, na unapewa mzigo wako, unakabidhiwa mzigo wako kama kawaida. Na hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili, kuna mitandao mingine au kuna masoko mengine ya mtandaoni ambayo yana mawakala. Kwa hiyo wakala wao anakabidhiwa ule mzigo afu anakupigia simu, maana kila kitu kitakuwepo pale kwenye karatasi lao, kwenye mzigo wako pale, majina yako, unaishi wapi, ikoje ikoje, itakuwepo pale kwenye mzigo wako. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinafanyika sasa hivi kwa njia hizo mbili, aidha njia ya posta au njia ya mawakala. Pia mitandao hii ina aina mbili za ulipaji wa pesa, mitandao ya kisasa. Na hapa naongelea mitandao ni mingi sana ambao inauza bidhaa. Nisiseme mitandao, acha niseme masoko ni mengi sana ya mtandaoni ya kuuza bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali nchi nyingi pia. Yapo ya Ujerumani, yapo ya Uingereza, yapo ya Ufaransa, yapo ya Spain, yapo ya Marekani, yapo ya Australia, yapo ya Kichina au ya Kichina. So mimi sana sana napendelea sana kununulia mitandao ya Kichina, ndio mara nyingi sana nanunua bidhaa zangu kule, na kwa kweli toka nianze kufanya kazi hii sijawahi kulalamika kwamba nimetapeliwa. Na hapa huwezi kutapeliwa hela yako. Mzigo usipofika hela yako utarudishiwa. Mzigo kweli unaweza ukakawia, lakini utaupata tu, na usipoupata hela yako lazima urudishiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina uaminifu zaidi sana. Najivunia hilo na kwamba nimeshanunua vitu vingi mno na kila kitu kinafika, na kisipofika lazima hela yangu irudishwe kwenye akaunti yangu na mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kuna njia mbili za ulipaji kwenye mitandao hii. Kuna njia mbili za ulipaji. Njia mojawapo ni ya kutumia kadi ya benki ambayo inasoma Mastercard. Kadi ya benki ambayo inasoma Mastercard. Na njia nyingine ni au masoko mengine yanatumia tu njia za kawaida za M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. HaloPesa haipo.
Na baadhi ya nchi pia za Kiafrika na nchi zingine tofauti, na wao pia wanatumia mitandao ya huko nchini kwao. Kwa hiyo tutaenda kuangalia jinsi ya kununua bidhaa kwenye mitandao yote miwili, inayotumia mitandao inayotumia kwa kutumia M-Pesa au Airtel Money au Tigo Pesa, na hii mingine ya kutumia kadi za benki za Mastercard. Na kuna kitu kingine, unaweza usiwe na kadi ya benki, unaweza usiwe na kadi ya benki, lakini watu wa Vodacom, niliwashukuru sana na ninaendelea kuwashukuru sana watu wa Vodacom kwa kuleta ile Vodacom Mastercard. I say waliua. Kwa kweli waliua Vodacom, I say. Tano kwenu Vodacom. Kwa hiyo mliua kwenye hiyo huduma M-Pesa Mastercard. Kwa kweli mlituwezesha sisi wajasiriamali wadogo ambao tunanunua bidhaa mbalimbali mtandaoni au vifaa vya uzalishaji mtandaoni. Mliua maeneo haya kwa kweli kutuletea M-Pesa Mastercard. Kwa hiyo unaweza usiwe na kadi ya benki, lakini unaweza ukafungua akaunti ya M-Pesa Mastercard kupitia line yako ya Vodacom. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika hivyo. So na hapa tutatoa mafunzo kupitia mitandao masoko mawili ya mtandaoni au mitandao miwili. Soko la kwanza ni soko la Kikuu na soko la pili ni soko la AliExpress. Ila masoko yako mengi yapo eBay, Amazon, AliExpress, Alibaba, Kikuu, India Online, sijui China Online, Made by Chinas. Yani mitandao ni mingi, ni wewe tu una Walma Shop, sijui Joyce Shop, yani mitandao ni mingi, ni wewe tu unataka ufanye kazi na mtandao upi au unataka kununulia bidhaa zako mtandao gani, na bei pia zinatofautiana kulingana sasa na mtandao wewe unaohitaji. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi na mitandao miwili. So tunaanza moja kwa moja jinsi ya kupata mitandao hiyo na jinsi ya kununua kwenye mitandao hiyo hapo.
So karibu sana kwenye mafundisho haya, na kama nilivyokuambia kwamba tunaenda kujifunza jinsi ya kununua bidhaa yoyote ile mtandaoni. Na kama unavyoona hii hapa ni yaani, kitu cha kwanza kabisa cha wewe kufanya ni kudownload application utakazonunulia bidhaa hizo, au kudownload malls au masoko utakayonunulia bidhaa hiyo. Unafanyeje? Cha kwanza unaingia Play Store. Unaingia Play Store. Play Store una sehemu ya kutafuta, una search, unaandika Kikuu. Kikuu kama ulivyoona nilivyoandika, unagusa hii ya kwanza inaitwa Kikuu Online Shopping Mall. Unagusa hiyo hapo, Kikuu Online Shopping Mall. Na kwa kuwa mimi ninayo kwenye simu ndio maana umeona imeandika kwamba uninstall au update. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuidownload, lakini wewe kama kwa sababu utakuwa huna, lazima uidownload. Lazima uidownload uweke kwenye simu yako. Kwa hiyo ni Kikuu kama unavyoiona ilivyoandikwa, Kikuu Shopping Mall, Kikuu Online Shopping Mall. Hiyo ni ya kwanza. Au unaweza ukaja ukaandika AliExpress. Hii iliyopo juu hapa, unagusa juu, unaona ndo kama hiyo ilivyoandikwa AliExpress Smart Shopping Better Living. Hii AliExpress ni Alibaba, ni mtandao ule wa Alibaba. Kwa hiyo mwenye hii AliExpress ndiyo mwenye Alibaba. Kwa hiyo unaweza ukaidownload na yenyewe ukaweka kwenye simu yako. Kama nilivyokuambia kwamba tunatumia mitandao miwili, Kikuu na AliExpress. Ila ipo mingi, ipo eBay, ipo eBay, ipo eBay, ipo kama unavyoona eBay, AliExpress hiyo hapo, eBay, ipo eBay nyingine, USA Online Shopping, yani zipo nyingi, Amazon nini, yani mitandao ni mingi sana unayotaka kununua mtandaoni. Wewe tu kama uangalie unatumia mtandao gani. Na kama nilivyokuambia kwamba tutatumia mitandao miwili ambayo ni AliExpress na Kikuu. Kwa sababu ukishajua kutumia AliExpress na Kikuu, hiyo mitandao mingine utaweza kutumia bila shida yoyote.
Baada ya kudownload application yako, unakuja unaigusa application yako. Kwa kuwa ni kwa mara ya kwanza ndio wewe kutumia application hii, itakwambia register au log in. Kwa kuwa huna account ya application hii, lazima u register.
Uingie hapo kwenye register, uanze kwanza, unaanza na nchi, unaweka Tanzania. Hapa unaweka herufi tatu, unaweka 3 hadi 6. Hizi zitakuwa kwa sababu ya kusecure nini, ya kusecure akaunti yako. Unazirudia tena chini, unazijaza hapa juu, mfano 2 2 3 7 7 8 8 nini nini, namba ziwe kuanzia namba 6 na kuendelea. Tena unazirudia hapa chini kama kawaida, afu unagusa ki orange hicho kwamba create account. So mimi siwezi ku create account kwa sababu tayari account ninayo. Kwa hiyo ukisha create account utarudi moja kwa moja, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu, itakuja tena hivi ambao utakwambia log in, alafu uta log in. Hapa kwenye log in kama kawaida utaingiza ile password yako ambayo umeingiza pale. Sasa mimi hapa nabidi hapa mimi naingia kwa kutumia email. Hapa naingia kwa kutumia email, nitagusa email, nitaweka password yangu. Baada ya kuweka password yangu inaileta moja kwa moja hadi kwenye maeneo haya hapa, na itakuleta na wewe pia kwenye maeneo haya hapa. Tayari umeshaanza kuona hizi ni bidhaa, hizi ni bidhaa ambazo zinauzwa kama unavyoona, t-shirt 13,000, pochi 15,000, sijui simu 210,000 na ngapi hiyo na 9, sijui shilingi ngapi na ngapi na ngapi zinaenda. Sasa unatakiwa uje upande wako wa kulia hapa kwenye my account au my kikuu, sorry, my kikuu, unagusa hapo my kikuu. Hapa inakuwa hali kama hii. Mimi tayari nina account tayari, ndio hiyo hapo inaonyesha Kijana Nastro sijui nini na nini. Sasa wewe utakuwa haujawa na account, lazima useti mambo yafuatayo. Utakuja chini hapa, utaseti hapa kwenye address management. Utagusa hapa address management. Ngoja niongeze address management ili nikuonyeshe jinsi itakavyokaa. Hii hapa import address from contact. Hapo unaingiza contact name, jina lako fulani bin fulani. Unakuja hapo unaingiza namba ya simu. Sehemu ifuatayo unaingiza namba ya simu ya pili kama unayo. Chini ni region, district, ward. Hapa unaingiza nini? Sehemu unayoishi. Mikoa yote iko hapa, Dar es Salaam, Arusha, nini, hadi mkoa wako unaotaka kuselect wewe. Chukulia mfano una select Tabora. So Tabora inakuonyesha sasa Tabora Igunga, district Tabora sehemu fulani, Tabora sehemu fulani, Tabora sehemu fulani. Wewe utaweka sehemu gani? Ngoja tuweke Igunga. Sawa bana. Nagusa Tabora Igunga district. Select ward. Hiyo ward ni wewe sasa, Bukoko nini na nini, sehemu mtaa ule au kaeneo kale unakoishi wewe, zipo au Masisi, Nkinga nini. Hiyo tunatolea mfano kwa Tabora. Tuna select to hiyo hapo Tobo, Itobo, Ntobo. Sawa, ukisha select Ntobo unakuja hapa chini, hatua inayofuata unaenda hapa street address, mtaa sasa unayoishi Itobo sehemu fulani, mtaa fulani, mtaa fulani, alafu una save. Ukisha save tayari uko tayari kwenda kununua bidhaa, na tayari hapo utakuwa umefungua nini? Utakuwa umefungua account. So tujaribu sasa kununua kitu fulani. Tuchukulie mfano tununua t-shirt ile 24,000 ili hapa. Tununue t-shirt ile la shilingi 24,383. Tuna select nini? Tuweke medium. Tuweke medium, tuchukue nyekundu. Tuna confirm hapa nyekundu ita load, afu baadaye itapanda hapa kwenye keti. Lazima uje ufinye ubofi hapo kwenye keti, utaikuta tayari ndio hii hapa. Sasa kama ndio hii itakuwepo hivyo, unaweza kukuta labda imetoka tiki. Unatakiwa uweke tiki kwenye biashara, kwenye bidhaa unayotaka kununua, alafu unaenda huku chini kumeandikwa check out 1.
Hapa tumeselect one. Tukitaka kuselect ya pili tunaweza tukaselect nyingine ikaja mbili. Tunataka tununue hizi mbili au tatu hizi kwa pamoja, tano tayari hapa zimekaa tano kwa pamoja. Tuchukue tununue tu hizi mbili. So unagusa check out, inakuja hivi hapa tayari kama unavyoona address ile ambayo utakuwa umeingiza inakuja inatokezea hapo. Wanakuonyesha hapa ni shilingi 39,331. Kwa hiyo unachokifanya hapo unagusa confirm order. Una confirm order. Ukisha confirm order wanakuletea hapa, unataka ununue hii bidhaa kupitia mtandao gani? Hapa ipo Tigo Online, Tigo Pesa Online, Tigo Pesa ya kawaida, M-Pesa Online, Airtel Money. Inakaa hivyo. Utatumia mtandao gani? Tuchukulie mfano tunatumia M-Pesa online, tunatumia M-Pesa online. Kwa hiyo hapa inahitajika hii pay 39,390 31, sorry. Unagusa hapa pay na kuletea hatua inayofuata, nakwambia Kikuu online shopping, pay number hiyo hapo, payment amount hiyo hapo, alafu enter your M-Pesa mobile phone, mfano for example 075 nini nini nini, unamalizia, alafu unagusa pay now. Ukishagusa kwenye pay now itakupeleka moja kwa moja kwenye M-Pesa, utaweka namba yako ya siri ya M-Pesa. Baadaye ukishaweka namba, ukishajaza namba ya siri ya M-Pesa utakubali na utaconfirm na ile itakatwa moja kwa moja, alafu kama umeshalipa utaonyeshwa bidhaa itakuja kukaa hapa kwenye in transit, hapa kwenye in transit. Kama haukulipa, kama hivyo ambavyo mimi sikulipa, lazima bidhaa ije ikae hapa kwenye pending payment. Unaona kwenye pending payment bidhaa hizi hapa ambazo sikuzilipia. Kwa hiyo ukizilipia inakuja hapa kwenye in transit. Hamna bidhaa ambayo ipo kwenye in transit. Ikiwepo in transit utaiona hapo. Na baada ya hapo, hatua inayofuata hapa mbele ni feedback. Hapo ni baada ya kupokea mzigo wako ndo utakuja kufanya nini? Kufanya feedback. Kwa hiyo hiyo ndio cheap kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa na mambo mengine. Na una seti mambo mengine kama vile emails nini, hivi ni vitu vya kawaida, unakuja unaviseti baadaye sasa kwenye account yako. So kama unavyoona, sorry, kama unavyoona bidhaa imeandikwa mbili, iko pending payment. Ikiwa in transit lazima ikute ipo kwenye kigari kwamba inasafirishwa. Ikifika hapa chini pending feedback, ukishapokea mzigo unafika hapa kwenye pending feedback ambapo unasubiri feedback yako kwamba umepokea mzigo au la. Na hatua nyingine ya mwisho huko ni return and refund. Hapa return and refund, labda au kupendezwa na mzigo au mzigo ulivyokuwa unatarajia sivyo, utagusa hapo kwenye return and refund. Ukigusa hapo kwenye return and refund utatoa shida yako, nimeupokelea huu mzigo ni hivi na hivi, sijaupenda, umefanya hivi, kwa hiyo nataka mnirudishie hela yangu. Kwa hiyo hela yako kuna process nyingine zitafanyika hapo, utaenda unafuatilia tu, ni za kawaida sana zitafanyika hapo kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo, ni hali kama hiyo hapo itafanyika, na ni simple sana kununua kupitia Kikuu. So ndio tukaangalia kununua kwa njia ya AliExpress, ile njia ambayo nimekuambia lazima uwe na kadi ya Mastercard.